Bwana Yesu asifiwe. Wakati tumeingia kwenye maombi, tulivyoanza kukemea ile, kila mtu anaomba kwa sauti, nikasikia kama upepo umenipitia, nikawa nimeishiwa nguvu. Sasa nikawa nilivyokuwa nimeishiwa nguvu, macho yangu yakawa ni mazito kufumbuka, yaani nikiwa nataka kufumbua nashindwa, kila nikitaka kuongea yani kama mdomo umeshikiliwa. Sasa nikaona nipo sehemu nimekaa kwenye kiti kama nimevishwa crown kichwani. Kuna kitu nilikuwa kama napewa kimekaa kama kisu fulani hivi kirefu. Sasa huyo mtu ananisogelea hivi, ghafla naye akarudi nyuma, nikajikuta nimeshtuka, nikainuka, nikawa nashangaa nafanya nini? Yaani nikajikuta nakimbia, yaani nikavua ile crown nikaitupa chini, nikawa nakimbia, nimefika sehemu sielewi naenda wapi, nikaanza kusikia sauti za ajabu kwenye kichwa changu, nikawa naona vitu vya ajabu. Ila namshukuru Mungu, najisikia mwili mwepesi.
Tuambie, kwenye mikono ulikuwa unavua, kulikuwa na nini?
Nilikuwa nahisi kama kuna vitu vipo humu.
Ambavyo umevalishwa.
Nasikia Humu nilikuwa nasikia kama vitu vipo humu vingi.
Ulikuwa unatoa.
Na wakati nilivyokuwa naona nipo hiyo sehemu, nilikuwa kama nina humu nina pete, nina bangili. Nikawa nahisi kama cheni inanikaba.
Vyote vimetoka. Sasa hivi unajisikiaje?
Najisikia mwepesi.
Umefunguliwa.
Amina.
Nani amekufungua?
Mungu Yesu.
Amen. Pigia Yesu makofi. Kuna mtu mwingine hapa, nguvu ya Mungu iliyoshuka kwako.